Ifike wakati lazima tuambizane ukweli. Kama kuna mtu anataka tumpe ahadi ambazo hazitekelezeki, si wakati huu. Mimi nilisema katika kitu kimoja ambacho nitakifanya, lazima niwaeleze vijana wenzangu kweli, kwa sababu vijana wengi wamekuwa na chuki, hasama na mapenzi yao kwa nchi yao yameanza kutoweka taratibu, pengine mbali na sababu nyingi, lakini wamekaa muda mrefu wakisubiri ahadi walizopewa ambazo hawajui lini zitatimia. Na ubaya zaidi, pengine wanashuhudia wanaonufaika wasiwe sehemu ya wao waliopata shida. Sasa haya ni mambo ambayo yanaumiza. Kwa hiyo ili sisi tujiweke vizuri na turekebishe baadhi ya maeneo tuliyokosea, moja ni kuwaeleza ukweli vijana ambao tunawatizama. Ikibidi kwenda kulima, kalime. Ikibidi una ujuzi wa ushoni, kashone. Fundi kujenga, akajenge. Anaopata ajira kwenda nje, aende. Ajira zitukute tukiwa tayari tunaanza kujikomboa wenyewe. Akili zilizolala peke yake ndo zinaweza kukaa na vyeti zikasubiri ajira ambayo hajui inakuja lini. Lakini akili iliyochemka itazunguka kutafuta namna bora ya kufanya ili kesho apate mkate na kesho kutwa watoto waende shule. Tunachohitaji kila kijana awe na shughuli ya kufanya.